Mfumo huu wa kuweka wavu katika shule unaotekelezwa na ushirikiano wa Wizara ya Elimu, Mamlaka ya Mawasiliano, UNESCO na Huawei umeshaunganishwa katika maoni ya miundombinu ya kitaifa. Miongoni mwa shule zilizonufaika na mfumo huu ni shule ya msingi ya Kitivo kaunti ya Taita Taveta, shule ya msingi ya Bosto kaunti ya Bomet na zingine 11.
We have organized so that teachers who are already trained as P1, not yet recruited or rather employed by TSC, are currently going back to college to upgrade their skills to diploma.
Akizungumza katika uzinduzi wa mfumo huu katika shule ya msingi ya Rarieda kaunti ya Siaya, katibu mkuu katika idara ya msingi wa kielimu alisema itasaidia wanafunzi kote nchini kufikia utaalamu kama chanzo cha hekima.
Even by having the connectivity that you have here today, it means the head teacher can sit in his office, enroll the children, and submit without having to go and look for a cyber somewhere. Now, the program we have going to the future, we are going to have a lab, a laboratory for every primary school in this country. That was meant to be the second phase for DLP.
Katibu amesisitiza umuhimu wa masomo ya kidijitali kwani mtandao unabadilika kuwa haja ya msingi kwa maisha ya kibinadamu.
Simply for grade 1, the learners who are using them today are standard 8. That means these tablets can be used by the entire school at different times when they have a lesson that relates to that.
Brian Nzioki, Undugu TV.